Habari, kwa majina naitwa Samuel Sadiki, ni mshauri na mtaalamu wa afya kwa kutumia dawa bora za virutubisho vya asili ambazo zimetengenezwa kwa mchanganyiko wa mimea na mitishamba ya asili kutoka pande mbalimbali duniani. Niko hapa kwa ajili ya kukueleza ugonjwa ambao unaitwa PID, moja kati ya magonjwa hatari sana yanayosumbua wanawake wengi sana. PID ni nini? PID ni maambukizi ya bakteria sugu katika via vya uzazi kwa mwanamke. Kwa lugha nyingine inaitwa ni pelvic inflammatory disease. Huu ni ugonjwa ambao unatesa wanawake wengi sana, na wengi ambao wamepatwa na tatizo hili imefikia hatua wamepata changamoto nyingi sana ambazo zimekuwa zikiwafanya kukosa raha. Dalili za ugonjwa wa PID kama ifuatavyo. Dalili ya kwanza ni kutokwa na harufu mbaya wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Hata baada ya kushiriki tendo la ndoa, mwanamke anakuwa anatokwa na harufu mbaya katika sehemu za siri, kwa sababu wale bakteria wanakuwa wameshambulia sana katika via vya uzazi na hatimaye unakuwa sugu sasa. Lakini dalili ya pili ya ugonjwa wa PID ni kutokwa na uchafu mweupe ambapo kama mtindi, ni mzito kama mtindi na una harufu mbaya kama shombo ya samaki. Na dalili nyingine ya ugonjwa wa PID ni kutokwa na uchafu wenye rangi ya kahawia ambao unatokwa na harufu mbaya sana. Lakini dalili nyingine ya ugonjwa wa PID ni wakati mwanamke anashiriki tendo la ndoa na mwenza wake, unatoka uchafu mweupe ambao umechanganyikana na damu. Dalili nyingine ni maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa, lakini pia kukosa hisia kabisa ya kufanya tendo la ndoa. Pia dalili nyingine ni kutokwa na maji machafu sehemu za siri. Mara nyingi unakuta mwanamke maybe labda uko sehemu fulani, kuna maji yanatoka sehemu za siri ambayo sio ya kawaida, yanakuwa na harufu mbaya sana. Sasa hizi ni baadhi ya dalili za ugonjwa wa PID. Je, mwanamke mwenye tatizo la PID ana hatari au katika hatari ya kupata madhara gani? Moja kati ya madhara makubwa ambayo wanawake wengi wanaosumbuliwa na PID wanapata ni saratani ya shingo ya kizazi. Leo hii kesi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake ni nyingi sana, na chanzo kikubwa ni maambukizi haya ya PID au bakteria sugu katika via vya uzazi, kwa sababu unakuta wale bakteria wanakuwa wameshambulia sana mfuko wa uzazi, hali ambayo inapelekea kuharibika, uharibifu mkubwa katika mfuko wa uzazi na hatimaye kupelekea tatizo la saratani. Lakini madhara mengine ya ugonjwa wa PID ni miscarriage au mimba kuharibika. Ufahamu kwamba hawa bakteria wanapokuwa wameshambulia katika mfuko wa uzazi kwa mwanamke, inapelekea kulegea au kupungukiwa kwa virutubisho madini mbalimbali katika mfumo wa uzazi kwa mwanamke. Kwa hiyo inapelekea miscarriage au mimba kuharibika mara kwa mara. Lakini pia madhara mengine ya ugonjwa wa PID ni ugumba au kutokushika mimba. Mwanamke ambaye ana tatizo la PID yuko katika hatari ya kutokushika mimba. Lakini madhara mengine ni kupoteza uhai kabisa. Iwapo umeona moja kati ya dalili ambazo nilizitaja au dalili zote au na tatizo lolote katika mfuko au mfumo wa uzazi mwanamke, usisite kunipigia simu, nitakusaidia. Ninapatikana Mwenge, Dar es Salaam, mkabala na kituo cha ITV, lakini pia popote pale ulipo mikoani, huduma zetu zinakufikia na hata nje ya nchi pia. Asante na karibu, endelea kufuatilia nakala zetu za kiafya.